Kutoka kaunti ya Kemboni fululiza katika kaunti ya Narok, na ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Narok wanachunguza kisa ambapo mfanyikazi na mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Masai Mara Gideon Monyakio aliuawa kinyama na umati wa watu kwa madai ya kuiba ng'ombe eneo hilo. Kamanda wa polisi kaunti ya Narok Riko Ngare amethibitisha kifo hicho akisema kuwa watu watatu tayari wamekamatwa na wanasaidia katika uchunguzi wa tukio hilo lililotokea siku ya Jumamosi. Maria Sebstian anaarifu.
Ni tuhuma ya mauaji baada ya mfanyikazi na mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Masai Mara kuuliwa na umati wa watu kwa madai ya kuiba ng'ombe kaunti hiyo ya Narok. Maafisa wa polisi tayari wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho ambapo marehemu Gideon Mankuyio aliuliwa kinyama huku familia ikipata habari za kifo cha mpendwa wao kupitia mitandao ya kijamii kabla ya kuelekea moja kwa moja kwenye makafani kuthibitisha kifo chake.
Jana tulipata habari ya kwamba kuna information imeenda media kusemekana kuna mtu ameweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya mob justice, na tuka confirm ya kwamba huyo mtu ni wa kutoka hii familia, na tuka confirm pia hajapata kufa kwa sababu ya mob justice ama wizi.
Hata hivyo, aliyekuwa mwakilishi wadi ya Olokruto Paul Kooli amekanusha vikali madai kuwa ndugu yao alikuwa mwizi na kumtaja marehemu kuwa mtu mwenye bidii maishani na asiyekuwa anajihusisha na hulka za wizi.
Na tumekuja hapa mbele ya media leo kukanusha ile ripoti iko kwa public ya kwamba watu waliua mwizi. Huyo kijana sio mwizi. In fact, as a matter of fact, ni mtu mmoja msomi sana. Mkienda Masai Mara University mtapata rekodi yake. Mfanyikazi na ni msomi. Tunamjua, tunamuelewa. Ni mtu tu amechukuliwa na wakora akauawa kwa njia tatanishi sana. Kama kuna kifo imetuhuzunisha sana ni kifo ya ndugu yetu. Na kwenda kusema huyu mtu ni mwizi ya ng'ombe, hiyo nataka kusema ni dhihaka kwetu sisi kama wanafamilia.
Jamaa na marafiki vilevile wamepinga vikali madai hayo wakisema kuwa ndugu yao alitekwa na kusafirishwa kwa gari kabla ya kuuawa.
Gideon Mankuyio, who was found in the mortuary dead. So there is information that has going online that he was killed by the mob justice. So we are here to clarify the information that he wasn't killed by the mob justice. We have the true information and we have the information that he was picked from somewhere. And I think we can leave where he was picked for the further investigation from the investigation authority so that they can investigate and know what happened to him. So
Philip Mankuyio alitoa wito kwa polisi kufanya uchunguzi wa kina na kubaini ukweli kuhusu kilichotokea kabla ya kifo cha ndugu yao.
Lakini tunashukuru serikali kwa sababu polisi wameweza kuchukua hatua mara moja, mpaka tunasikia kwamba kuna watu wamekamatwa kwa sababu ya jambo hilo, na pia tumeweza kujua ya kwamba katika mambo hiyo kesho, siku ya kesho wenye wamekamatwa watakuwa kotini ndio haki ipatikane. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana kwa hiyo, na sisi kama familia na kama jamii tutaomba ya kwamba haki iende kutendeka.
Sebastian Maria, Undugu TV.